Wewe unasema wewe ni nyenyele.
Sio bwana. Mimi nyenyele.
Eh.
Huyu GSM ni greda.
Mm.
Ana nguvu zote za kipesa.
Mm.
Na baadhi ya watu wake wanazungumza kabisa. Sawa? Tena hiki kitu mimi na yani siwezi kuamini mazungumzo yanayozungumzwa kwa kweli. Wao wanazungumza kabisa kwamba serikali ya Mama Samia yeye kaishika mkononi hapa. Serikali yote iko kwenye kiganja chake yeye GSM.
Yuko mkononi. Sasa kauli umesikia wapi?
Watu si unakaa na watu, mtaweza nyinyi? Nyinyi mnaweza mkashinda hii kesi? GSM kwa Mama Samia mwenyewe yuko mkononi mwake. Mnaweza nyinyi? Ikulu unakwenda kama yaani wakigonga mlango tu washaingia Ikulu. Mtaweza? Mimi nawaambia mimi nitaweza. Sawa eh?
Sheria.
Kupitia sheria.
Na sheria je, mahakama
Mahakama inatakiwa tu ichambue na iangalie ili swala kwa upeo mkubwa. Sawa bwana eh?
Mm.
Basi mimi nipate sheria yangu, lakini mama tunampa mwongozo mmoja kwamba nyenyele anakanyagwa na greda huku na anatakiwa unyenyele afe. Ile greda inaweza likapita.
Nyenyele hapo. Sio kama lipite limwache salama nyenyele.
Sasa greda ile litakuwa cha salama vipi?
Agere likipita lazima nyenyele afe, geda lipite. Eh.
Unaona bwana?
Eh.
Maana kile greda kuna greda aina mbili, kuna lile lenye nyololo lile.
Mm.
Na kuna ile shindilia ndi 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 ndi.
Shindilia eh.
Sasa ile shindilia ndi ndi leo nyenyele atapona?
Kuna lile la tairi.
Alafu kuna ile la tairi nyenyele atapona?
La kushindilia ile ndio utoki kabisa.
Afadhali ile la nyololo kwa sababu linachimbua hivi linaweza likamfukia chini nyenyele lisimkanyage.
Eh.
Lakini hii la kushindilia lazima atakufa tu.
Nyenyele atakufa.
Sasa kwa nini watumie nguvu kubwa sana kwa mtu ambaye mtu mwenyewe ni magoma tu wa kawaida tu.
Mm. Eh.
Sawa eh?
Kwa nini unawatetemesha hivi?
Unaona sasa tena hata siku kwenye mahojiano naambiwa wananiuliza askari, wewe una maslahi gani ndani ya Yanga?
Mm. Ah.
Huwezi kuamini. Kama mimi sina maslahi, mimi ni mwanachama na ile haki yangu.
Eh.
Unataka udiwani? Unataka ubunge? Kama siko katika siasa kabisa. Mimi niko katika football.
Eh. Ni
Yanga yangu, sawa eh? Na mimi nataka niishike Yanga yangu.
kwani mwanachama gani wa chama cha siasa? Uko wapi? Chama gani cha siasa ambacho
Mimi toka nilipotoka CCM. Na sio CCM, toka TANU.
toka tano.
Mimi nilikuwa katika umoja wa TANU Youth League. Sio unaona umoja wa vijana ile ndio kipindi kile kwa TANU Youth League. Mimi nipo. Na sijahama chama na mimi mpiga kura, napiga kura kwa kila wakati inapohitajika. Ila na kitu kimoja tu, namtizama tu kiongozi huyu mzuri atatusaidia. Basi. Hasa tukiangalia katika wabunge, unaweza kukaa katika eneo lako wewe unakuta eneo lile halishughulikiwi, liko ovyo ovyo, ushaelewa eh? Kama hivi tunasema kama hivi maji, tunaona maji yanavyotoka sasa hivi. Kama kipindi kile mwezi mzima maji hampati. Mnalipia chaji. Kodi hizo mnalipa, maana chaji zinatoka hata kama maji hayatoki, lakini kuna chaji ndogo ndogo zinalipwa. Ushaelewa bwana? Sasa unakuta sisi tuna mbunge wetu. Ushaelewa bwana? Tuna madiwani, Hivi vitu mbona viendi sawa? Tunashindaje sisi kupata maji? Yaani wiki tupate maji mara mbili.
Mm.
Siku zilizobaki tu tunakwenda katika visima. Aidha uende katika visima vya watu walikuwa wamechimbisha au utoke mabondeni uende bondeni huko ukapata visima ambavyo vile vinavyochimbwa. Sasa pale mimi kama mwana CCM huwa naangalia kwani mbunge wetu nani? Kwani diwani wetu nani? Wana faida gani kwetu sisi? Huko Tandale unakwenda kuna barabara mpaka za simenti zimepigwa uchochoroni. Lakini huko kwetu unakuta tayari tuko kama katika shimo. Wewe ili andaki, si unaona andaki ya barabarani kwangu? Ni andaki. Sio bwana? Sasa pale mtu unaangalia kuna ubora gani wa huyu anayetaka na huyu ambaye aliokuwepo. Unatofautisha pale.
Sawa, Mzee Magoma, huko tusiende kwa sababu uchaguzi unakaribia, sije watu wakatafsiri tofauti. Twende kwenye hii kesi sasa. FIFA una plan ya kwenda FIFA kushtaki Young Africans?
Nalazimishwa. Mimi sitaki kwenda.
Ah, unalazimishwa na wanachama ambao wako nyuma yako.
Nalazimishwa. Nalazimishwa na uongozi ule unishtaki mimi madam.
Ah, okay.
Huyu board trustee.
Wanakufanya wewe ukasirike uende FIFA sasa kama mbwai na iwe mbwai.
Nalazimishwa.
Kwa sababu mimi nimewaambia jamani, kesi mimi nimeshinda. Sawa eh? Kesi nao mwaka mmoja iko ndani ya kabati langu. Hakuna mtu anayejua. Sawa eh? Nilikuwa natafuta pumzi ya kuwavuta watu kidogo kidogo bila nyinyi waandishi wa habari msijue. Lakini wao kwa kukosa story wanataka hela, lazima watengeneze pale Yanga. Wamekwenda kulichimbua ile faili kule mahakamani, wakapewa. Walipopewa nalo wao kalitangaza katika vyombo vya habari kwa mimi nataka kumpindua engineer. Mimi nikashangaa. Nikapigwa na butwa. Hawa faili wamelipata wapi? Kwa sababu ile kesi sio yao. Tuliowashtaki watu wengine. Huku unapokwenda kulipukia kwengine. Wamelipataje ile faili? Huko na kanalo faili miezi mitatu. Alafu unakuja kuitoa ile faili katika mtandao, tumebakiza wiki mbili kucheza na Simba. Hebu fikiria. Mshikamano gani utapatikana hapa wanachama au wapenzi?
Mdogo.
Mdogo. Kwa sababu kila siku ukiingia katika mtandao, mimi sasa hivi situmii simu hizo zenu nyinyi. Mimi na kiswaswadu changu hiki basi, ile nimefunga kabisa.
Hutaki.
Sitaki.
Kwa sababu hutaki matatizo.
Sitaki matatizo. Nitawajibu. Sasa nikiwajibu ina maana mimi watanitoa katika pointi yangu, leli yangu. Sawa bwana? Nini ambacho ninachokigombea? Nitawajibu wao. Sihitaji. Kiswaswadu kiko hapa, mimi nikipigiwa sawa. Sio bwana? Sasa hii haya mambo tunayokuwa nayo sasa hivi tunafikia sehemu nyingine ambayo kubwa na ni ya hatari. Kwa sababu raia kama sisi ambao hatujiwezi. Unapopolwa haki yako utakimbilia wapi sasa? Kwa sababu kule unapokimbilia unakuta matajiri wamekaa sehemu hiyo. Hawataki wewe upite. Akija msokeni ndani. Akija mfanyeni hivi. Akija sisi haki tutapata wapi sasa? Mheshimiwa Rais, tukimbilie wapi sisi tupate haki zetu za msingi? Tunaamini vikao ndo solution. Vikao havikaliki, watu hawataki vikao. Sio bwana? Wanaamua tushindane ubavu. Ubavu huo tunaoshindana, wao wanatumia nguvu kubwa
Kumuua sisimizi.
Kumuua sisimizi. Ushaelewa? Sio nguvu waende sheria inapotaka, nguvu kubwa ya kumuua sisimizi. Nadhani wewe ushajua tayari.
Pita na greda.
Mbona pita na greda, unaona? Sasa greda yenyewe unakuwa huyu mtu mdogo tu. Huna haja ya kutoa mabavu.
Mzee Magoma, kuna Yanga wanakusikiliza wanasema kwamba yaani wanasema wao wanasema kwamba vita umeianzisha, inabidi vita uimalize.
Naimaliza.
Unawaambiaje kwamba vita
Namaliza. Vita namaliza mwenyewe.
Ngoma inaenda FIFA sasa.
Hii sasa ya FIFA hii ndio mimi ndio sitaki. Kwa sababu hii ya FIFA hii
Young Africans atafungiwa.
Atafungiwa. Nimemwambia Patrick Simon siku tunatoka pale, tunatoka mahakamani. Nikamwambia sikilizeni nyinyi mko majopo hapo kama watu wanane, wote wana sheria. Sawa, mimi na mwanasheria huyu mmoja. Na hapa
Wamekuja na wanasheria wangapi?
Wanane.
Wanasheria 8.
Wanane.
Na Patrick Simon anakuwa wanane.
Ndio nakueleza sasa wanane na Patrick Simon wanane.
Mwanasheria wako mmoja.
Mmoja tu. Na bado pale nilipowaita wale wamenizunguka, sio wamezungukwa na yule mwanasheria, ni mimi peke yangu nawafahamisha.
Wamekuzunguka.
Nikamwambia sikilizeni. Sisi wote ni Yanga. Usielewa? Hizi figisu sijui huyu kagushi, huyu kafanya nini. Huku kote nyinyi mnajipotezea muda tu. Sawa bwana? Solution mimi nilikuwa nakuombeni tukae pamoja. Sawa? Kilio changu nataka mkisikilize nyinyi kama viongozi. Sio solution kukutoeni nyinyi madarakani. Hii kesi mimi nimeifungua iwe ngao yangu kwa sababu kwanza mmekataa kukaa na mimi. Sawa? Kufungua kesi iwe ngao yangu mimi kunisikiliza yale ambayo nayoyahitaji au sisi wanachama wa zamani tunayoyahitaji. Lazima Yanga iwe na mwenyekiti wa klabu kulinda maslahi ya klabu. Sawa bwana? Lazima wanachama waingie kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Swala kuzungumza kwamba sisi tuna wanachama 80,000, ili swali liondoeni. Wenye mali wanataka waingie. Wewe utasemaje 80,000 hamwezi kuingia? Sio bwana, kwani unataka kuniambia sisi 80,000 Simba wanashindwa kufika hata 10,000? Kweli? Wanafika. Wanaingiaje kwenye mkutano? Ni vitu vya kitoto, yani vitu unavyotengeneza vyao ni vya utoto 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 utoto. Unaelewa? Na njia ambayo kama kuweka wigo, yani kama vile kubeki kitu fulani, wanakibeki kitu fulani. Ndivyo wanapofanya. 80 80 7. Haiwezekani Simba hawa watashindwa kufika hata 10,000. Kama wanafika 10,000 ukumbi gani wanaingia? Mbona wanafanya mkutano? Kwa sababu siku ya mkutano unapoitishwa, usifikirie watu wote watakwenda, wengine watakuwa wanaumwa, wengine wako makazini, wengine wako hapo. Ushaelewa? Utakuta katika ukumbi mkoa watu 1500, 2000. Sasa ridhaa ya wanachama wote kulizika kwamba wote tumeruhusiwa kuingia katika mkutano, lakini tumeshindwa kuingia, walioingia wametuwakilisha. Ile ndio inayotakiwa demokrasia ile. Lakini ukichagua wanachama watano watano, unaweka mianya ya rushwa, kwa sababu utakachokihitaji wewe hapa tajiri, kiingie huku, kitaingia bila kupingwa. Watu 300 ukiwapa laki moja moja wale, ukiambia jamani mimi nataka kitu fulani kifanyike, watakataa. Lakini wakija watu 2000 wote utawaonga?
Huwezi.
Wezi. Watu 300 ni rahisi kuwaonga. Na inapolekea Yanga inaelekea huko. Sawa?
Mwenye hela ndo anakaichukua timu.
Sio bwana. Mwenye hela ndo atachukua, sio kuchukua timu. Mwenyewe anataka kuchukua. Kwani wakati ule Tabu Mangala mgogoro umetokea, si alichukua timu ile pane, akaondoka nao. Sisi tulijali. Sisi tutengeneza timu nyingine. Si ndio hii mpaka sasa hivi inakuja Yanga hii. Sawa? Kuchukua timu si tatizo, chukua. Hata yeye akitaka timu, bwana hii timu nimesajili mimi mwenyewe. Haya nyewe mmeshinda kesi, mimi nachukua timu yangu. Haina matatizo, chukua. Tutajiunga, tutafuta wachezaji wengine, tutacheza mpira. Yanga inakwenda kwa nembo yake. Sawa? Nembo yake ndio inayoendesha Yanga. Ukitaka kuona nembo yake inayoendesha Yanga, angalia ile juzi. Uwanja wa Taifa. Siku ya Mwananchi. Sawa? Yanga wote wamependeza siku ya sikukuu, maana tunaita ile.
Sikukuu.
Na ukitaka kuoa mwanamke mzuri, usingoje mpaka siku ya sikukuu.
Na jezi mpya. Nenda Yanga Day.
Acha sikukuu ipite. Kwa sababu siku ya sikukuu mtu anavaa nguo mzuri, anapaka majivu usoni, wewe unamuona kila mtu mzuri tu.
Kwenye Yanga Day ni sherehe. Kila mtu utamuona mzuri.
Kwa hiyo wametakata yale mavazi waliokuwa wamevaa. Unachukulia tu hesabu watu waliokuwa ingia wameweka nyomi mle uwanjani. Chukulia hesabu. Jezi moja shilingi 35,000. 35 mara 60.
35 mara 60.
35,000 mara 60,000.
35 mara 60 ni kipengele.
35,000 mara 60,000. Hapo kuna bii kama mbili na upuuzi. Haraka haraka.
Bilioni 2. Bilioni 2 kama na milioni 100 hivi inafika.
Hesabu za kichwa zipo zimelala humu ndani.
Mzee Magoma, unaona?
Nakueleza. Yaani hii hesabu ya huku ni ya kipaji.
35 mara 60 mzee amenipigia chap chap.
Haraka haraka. Wewe unahangaika na simu hapo mimi.
Bilioni 2 na upuzi. Mimi nahangaika na simu yangu hapa inaniambia ni kama bilioni 2 na milioni 100.
Na something. Bilioni 2 na something. Sawa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho unatazama, hata mtu anapokuambia katika tumekula hasara, unashangaa hasara gani?
Sasa hii.
Wale wako uwanjani 60,000. Wale wako nje walionunua jezi wako ngapi? Wale uwanjani ndo wale 60 tunapiga hesabu wamekaa uwanjani 60,000. Lakini kuna wengine wamenunua jezi wako nje hawakwenda katika mpira.
Na bado mikoani.
Bado mikoani. Yanga inakwenda kwa nembo yake. Nembo ya Young Africans Sports Club ile ndio inayoendesha Yanga. Asitokee tajiri yoyote akakwambia kwamba mimi nakula hasara. Uongo.
Aseme ukweli.
Aseme ukweli, hiyo ni hasara hiyo. Itizame Yanga inapata bei gani katika hiyo jezi? Kila jezi moja shilingi 1300.
Sasa hivi wamebadilisha mkataba, wanasema wanaingiza bilioni 1.8 kwa kila mwaka.
Ya nini? Yani kwa kila mwaka.
GSM ameingia mkataba.
Ameingia mkataba wa
Shida inakuja pale kwa maana anayesimamia hiyo
bilioni 1 ni nani?
GSM anatoa bilioni 1 nukta kama sio 8 hivi na kitu kwenye jezi kwa mwaka.
Kulipa katika jezi.